Majina yangu ni Salum Hamisi Abdalla Kali, mkuu wa wilaya Longido. Leo hii tarehe 30 mwezi wa 7 2025 nimepata fursa kuongozana na kamati ya usalama ya wilaya, lakini mkuu wa taasisi ya RUWASA mamlaka ya maji vijijini, pamoja na wasaidizi wa mkurugenzi kwa maana afisa elimu msingi, afisa elimu sekondari, baadhi ya wakuu wa idara, kwenda kufanya ziara katika kata ya Kamwanga na Olmolog kwa ajili ya kufanya mikutano ya hadhara na kuwasikiliza wananchi. Tumepata fursa ya kukutana na wananchi wa Kamwanga. Moja kati ya mambo ambayo tumeyafanya ni pamoja na kukutana na kamati za watumia maji.
Naitwa Selemo Simel, mwenyekiti wa kijiji cha Likaswa. Tunakushukuru Mheshimiwa DC wa wilaya ya Longido kwa kuja katika vijiji vyetu Kamwanga na Likaswa kwa sababu ya swala la vijana wetu, lakini swala kubwa swala la maji, na tumekubaliana mpaka sasa wananchi wetu watakuwa wanachangia huduma ya maji.
Kamati za watumia maji ni muhimu sana namna ya kusimamia miradi ya maji, lakini pia miundombinu ya maji. Maanake wananchi wanahitaji maji. Wananchi hawa wanatamani kuona maji muda wote yanatoka, lakini pia wananchi wapate fursa ya kulipa bili za maji. Tumezungumza kwa kina na wananchi wamepata fursa ya kuweza kueleza changamoto walizonazo na karibu zote tumeweza kuzitatua maeneo yao.
Naitwa Mburugati Ole Kasere, afisa mtendaji kijiji cha Likaswa. Kwa siku ya leo tumepata neema kubwa sana kutembelewa na mkuu wa wilaya ya Longido. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujio wake umeponya watu wengine, kwa sababu kulikuwa na shida kuhusu swala la uchangiaji wa mradi wa maji ambao tayari mashirika yasiyo ya kiserikali yameshawezesha sana sehemu kubwa chombo cha watumia maji kuendesha mradi huu, lakini ikatokea tofauti ya kati ya Likaswa na kijiji cha Kamwanga kuhusu uchangiaji, kwamba Kamwanga hawajakaa vizuri kwenye uchangiaji, Likaswa wao wamekubali kuchangia, lakini ikawa kuna msuguano kwamba kwa nini tuchangie mradi ambao kijiji kimoja kinakataa kuchangia na wakati chanzo ni kimoja. Lakini baada ya ujio wa mkuu wa wilaya, nafikiri watu watakuwa wamepona kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Neema Samuel na nafanya kazi na shirika la Oikos. Ofisi zake ziko Arusha. Sisi kama wadau wa maendeleo tumeshirikiana na RUWASA hapa katika kata ya Kamwanga kuunda bodi ya maji inayotambulika kama CBUSO kulingana na sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019. Tumewezesha kuunda bodi ambayo inategemea kufanya kazi katika kuendesha miradi yote ya maji ndani ya Kamwanga, lakini pia kuhakikisha kwamba matengenezo yote yanafanyika. Bodi hii iliundwa kulingana na sheria ambayo ilikuwa reviewed na Bunge ya sheria namba 5 mwaka 2019, na bado tunaendelea kuwapa mafunzo mbalimbali hii kamati ili iweze kufanya kazi kulingana na sheria inavyotaka. Tumewapa mafunzo mbalimbali, tumewapatia vifaa vya kazi kama kompyuta, laptops, tumewapa printers, tumewapa meza, vifaa vyote ambavyo vinawasaidia wao kufanya kazi zao za kila siku ili kuhakikisha kwamba miradi ya maji inakuwa endelevu kila siku.